Mwijaku yupo, Mwijaku akaanza kusema oh, ndugu yetu ana mimba, Paula ana mimba, sijui nini, maneno kama mengi. Mimi nikawa najiuliza hii inakuwaje, mbona hata msemaji wa familia hajaongea chochote? Inakuwaje Mwijaku anaanza kuzungumzia swala la mimba ikiwa msemaji wa familia hajaongea chochote?
Unajua kuna vitu vingine unaviachaga vipite tu. Unajua mimba ni baraka kwanza, moja, alafu pili mtu kama Paula ni mtoto ndo kwanza na miaka 21, sio mtoto, kashavuka kwenye utoto, ni binti mwenye miaka 21. Kwa hiyo ameshapevuka, anajua zuri, anajua baya, umeelewa vizuri. Paula kweli ni mjamzito, labda mwenyewe Marioo alitaka kuliweka wazi leo siku ya kuzaliwa kwake, umeelewa vizuri, bado changa, kwa hiyo tumuombee idumu.
We. We.
Unajua mimba changa inavyokuwa, wewe unajua nini? Hata mtoto wenyewe unajua nini?
Ah, nasikiaga sikiaga.
Sema hivyo unasikia. Kwa hiyo tumuombee, mimba ikiwa changa inasumbua. Leo sasa hivi ninavyokuambia nimechelewa kufika hapa, nilikuwa kwenye birthday yake na yani kashindwa kuendelea. Kashindwa kuendelea kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya. Ni kutapika mate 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 mji mzima. Alikuwa na Marioo.
Unapokea babu sasa.
Napokea, nimeshatushazeeka sasa hivi.
Ah, Juma umeshaanza kuzeeka.
Yaani nishaanza kuzeeka.
Kuna baadhi ya watu wamezungumzia hili swala la Mwijaku kuzungumzia mimba ya Paula ikiwa hata yani sio mmoja wa familia. Wengine wamesema mbona kama Mwijaku sasa hivi ameanza kuchukua nafasi ya Juma Lokole, inakuwaje? Ama Mwijaku sasa hivi naye ni moja wa familia ya Kajala?
Ni ngumu mimi kwangu kuchukua nafasi yangu kwa sababu mimi pale nishagonga muhuri kwa baba na mama kabisa. Nishagonga muhuri. Kwa hiyo hao wanaokuja wanatafuta riziki. Wanalipwa wafanye promotion. Mimi silipwi, mimi najitolea kwa mapenzi yangu, ile familia yangu. Umeelewa vizuri? Na ndio maana hata leo kwenye yacht kule haujaniona kabisa.
Sijakuona kabisa.
Nilichoka, nimelala.
Okay.
Kwanza mimi na boti tofauti. Yaani leo ningeenda huko kwenye yacht, saizi hapa msinge, yani ningekuwa nisikia kizunguzungu muda wote. Kwa hiyo siwezi. Na ndio maana hata nikienda Zanzibar na mezaga vidonge vya usingizi nalala mpaka nafika.
Okay.
Siwezagi mambo ya boti.
Na ili pia nilitaka nikuulize, watu wamesema mbona Juma hajaonekana au Juma hawezi kuwa karibu na Marioo sijui na nini, oh, ama Juma ana ugomvi na Marioo.
Siwezi. No, no, no. Ama Marioo wamenipigia wao simu asubuhi na ngoja.
Jamani nataka nione call ya Marioo. Mimi mbea wenu kabisa, niko na kakaangu kipenzi.
Ngoja.
Tunaitazama. Ah, kwa ina maana Paula kabadilisha hadi namba.
Ana namba 3 mpya. Ngoja, iko wapi? Kajala muongea naye. Nikamwambia natafuta nguo, tuonana jioni. Imeona? Akana nguo ya jioni huna kivipi?
Naona.
Akana laumu kwa nini?
Naona.
Hiyo moja. Kajala huyo hapo. Umeona?
Nimeona.
Umeona? Hapo kwa sijampokelea simu. Unaboa upokee simu mpumbavu. Acha uongo. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunagombana leo hizi za leo. Kwa sababu baadaye nikamwambia Paula akamwambia mama yake Juma hawezi boti.
Yes, naona hadi tarehe hapo.
Yaani hapo anakukwepa kwepa hawezi boti. Kwa hiyo nikawaruhusu waende. Vitu vingine sio kila sehemu uwepo bwana.
Okay.
Wewe mko nani?
Kabisa.
Vikupite.
Kabisa. Naona umekuja kwenye party ya Jux pamoja na kakaako Diamond Platnumz.
Ewa, ewa, ewa.
Umeona yale maneno?
Wasanii namba 1 Tanzania.
Lakini Juma yale maneno umeyaona?
Hivyo yani. Maneno gani?
Si yale kwenye mtandao.
Nani?
Kwenye mtandao yale.
Mtandaoni maneno mengi.
Maneno yamezungumzika. Yamezungumzika.
Yapo.
Oh, huku mfululizo wa mapati.
Tarehe 21 jamani huko. Kuna tarehe 21 kuna wimbo umesikia huko?
Ndio sawa, tukiachana na hiyo tarehe 21. Yale huo mfululizo wa mapati tunaendelea na baadaye tuko Element wanajibishana.
Unajua nikwambie kitu. Haya yote wanaofanya ni wanaiga. Kwa sababu ukisema mapati kula bata, Simba ndo zake.
Okay.
Yaani mfululizo akiamua leo back to back wiki nzima, wiki mbili, yani hiyo anaweza na ashindi na achoki.
Kweli kweli.
Hiyo nguvu anayo. Umeelewa vizuri? Huyu mwamba bwana ni booster, sisi tunamtaga booster.
Unamaanisha nini yani?
Yaani booster ipo hivi. Alikaa kimya muda mrefu, yeye yuko busy na media yake. Na wanamuziki wote wakafanya nini? Wakawa wamepoa, kelele hakuna.
Wakapoa. Diamond huyo.
Yeye kapoa. Katangaza ujio wake mwezi wa 7, kila mtu anatafuta draw yake ilipo, silaha zake. Kwa hiyo ina maana wote mnakaa mnasubiri mtu fulani afanye jambo, na nyie ndio mshike panga muingie vitani. Hiyo haitakiwi. Toa noa panga lako mapema, we pasua anga, usisubiri mpaka mtu akushike mkono akuvute. Hivyo Lakini bado wanashindwa. Mtu kakaa muda mrefu lakini bado wanachemka. Huyu mwamba ana magoma mazito bobu. Ana magoma Anagoma na Kofi.
mazito.
Anagoma na Wizkid. Anagoma na Burna Boy. Anagoma na hao wasanii wa Marekani, Jamaica, ma Brazil. Yaani sasa hivi analenga sana, yani kwa sababu ya hizi kelele kelele ndio maana anatoa nyimbo za Tanzania. Lakini lengo lake lilikuwa atoe majimbo, makolabo na wasanii wakubwa ili lengo lake alenge kimataifa, sio hapa. Ila hao wanamvuruga vuruga tu hapa maneno maneno, anasema ngoja niwashikishe adabu kidogo, pumbavu zao.
Wewe unasikia? Ati kama kupenda bora kama kupendwa mimi nitajipenda peke yangu. Ayo kilichoniponza kujiona simba kumbe kazama kwenye penzi chwara badala kusaka miamala. Ayo toka ndeti pesa sana pendeza na tena na enjoy na Jux mahomeboy akaunti inasoma na kamwili kana nona we mwenyewe si unaona yani haina sema bora mama
Kika.
Ngoja ngoja ngoja, wewe sikiza sikiza, usijitoe fahamu. Hiyo ndio nyimbo namba 1 sasa hivi on trend ujue.
Awards.
Msijisaulishe. Give me more Hennessy. Imefanyaje hiyo? Imefanyaje hiyo? Imefanya nini hiyo?
Sema Simba, mimi
Imefanya nini?
Unajua ile my baby.
Sikiza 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 sikiza. Amenambia manager sasa hivi na namba 1 song in Kenya right fucking now.
Oh, mama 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 mama.
Anaitwa Swag Daddy Ray.
Awards.
Swag Daddy Ray ndio manager wa Jux. Ndio manager Handsome Boy kuliko wote. Ndio manager anayepoa kuliko wote.
Swag Daddy Ray.
Swag Daddy Ray.
Eh bwana, piga kelele Ray one time.
What the fuck you talking about? Okay ladies. Kama na wewe ni kama mimi hutaki kusikia mapenzi, naomba tuimbe hii verse. Okay, kama kupenda bora nimpende. Kama kupendwa mimi nitajipenda peke. Ayo kilichoniponza kujiona simba kumbe. Ngoja ngoja, msimbe tena jamaa, msimbe tena. Mnavyoimba kuna watu mnawaumiza huko. Unajua make nyimbo na siku ngapi? Siku mbili, siku moja. Yaani nyimbo na siku moja, lakini mnavyoimba kuna watu wanaumia. Sasa ili tuwaumize vizuri, naomba tuianze tena. Kama kupenda bora nimpende, kama kupendwa mimi utafanyaje? Nitajipenda. Ayo kilichoniponza kujiona simba kumbe. Ngoja ngoja hapo hapo. Mnapotunga nyimbo, tungeni nyimbo ambazo watu wanaweza kuishika ndani ya siku moja. Kimanye. Mnapotunga nyimbo, tungeni nyimbo ambazo siku moja tu mtu kashaishika. Ah, jamani. Kama mahakamani sheria mtaji mtu jina. Mshtakiwa namba 1, mshtakiwa namba 2, hakuna jina pale. Mnapotunga nyimbo, tungeni nyimbo ambazo siku moja naiti. Hebu onyesheni nyimbo imeiti vipi? Kama kupenda bora nini? Ah, kama kupendwa mimi utafanyaje? Nitajipenda. Wasikie sasa hapo. Kilichoniponza kujiona chui kumbe. Ah, jamani, nyimbo ikitila bwana. What the fuck you have, Mr. DJ? Nataka niambie kitu kimoja. Mbali ya kwamba tuko ndani kwa sababu ya enjoy party, lakini humu ndani mtapata exclusivity ya kusikiliza magoma mengi ambayo hajatoka. Alafu naomba nibadilishe kauli. Sio Januari mpaka mwakani Disemba. Sasa tutafanyaje? Maana Disemba mwaka 2024 au Disemba mwaka 2025? 2026. Nafikiri tuache, maana yake tuone huruma tusione huruma. Tuachie tusiwachie. Kwa tuitoe Januari tupeleke mpaka Disemba mwakani. Na wategemea sio mtu wake kwenye kutazama. Niwaambie tu kitu kimoja, niwashukuru sana sana kwa sababu as we are talking sasa hivi Enjoy yani iko number 1 kwenye kila platforms.